Salia huko huko pwani ni kwamba wakazi wa eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wanahofia usalama wao kufuatia kisa ambacho mwanaume mmoja alishambuliwa na kudungwa kisu, jambo ambalo lilipelekea kukamatwa kwa wahalifu waliotenda tukio hilo. Wenyeji waliandamana hadi kituo cha polisi wakitaka hatua ichukuliwe. Aidha, kamanda wa polisi eneo la Pwani amewahakikishia wakazi utulivu na usalama.
Hali ya taharuki na wasiwasi imetanda kaunti ya Kwale eneo la Diani kufuatia kudungwa kisu kwa mwanaume mmoja wa miaka 28 na wahalifu wawili ambao walikamatwa na wanazuiliwa. Wakazi wa Diani waliandamana kwa vishindo hadi kituo cha polisi na kutaka kuchukua sheria mkononi mwao. Akizungumza katika uwanja wa Jogoo mjini Diani, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Ali Nuno amesema kuwa wamezungumza na vijana wa mkoa huo na kitachofuata ni hatua kali, huku wakiwataka wakazi kushirikiana na polisi ili kuwatambua wahalifu na kuwapa polisi ripoti.
Nataka kusema hapa Diani sio tofauti na Likoni. Sioni sababu yoyote watu ya Likoni wasarenda na hapa wakuwe na kichwa na nini na nini. Kwa hivyo tutashughulikia hawa vilivyo, and we are going to deal with them according to law. I want to assure the public that your safety and security will be taken care of by your government, and we have a responsibility. But so far we have arrested 59. 59 has been arrested so far and they are in custody. We are appealing to those victims who have been injured, please to come forward and assist us in the identification of those who are actually confirmed with offense.
Mbunge wa Kwale Faisal Bader aliwaambia wanasiasa kuachana na uchochezi kuhusu mambo ya usalama, bali kuhudhuria mikutano ya usalama na kutoa suluhu badala ya kuwachochea vijana ili wazue vurugu.
Vijana wenzangu, mimi nataka niwaambie tuache hii maneno ambayo tunajihusisha nayo, na vile vile wale watu ambao wanaongea sana kwa mtandao, tuache kuincite watu, tuache kuincite makabila, sijui dini. Sisi tumeishi kama watu wa Msambweni, watu wa Diani.
Willis Adeche, mfanyibiashara Diani, amethibitisha kuwa hali ya usalama imeimarishwa, akiwataka wafanyibiashara kuendelea na biashara zao.
Kwamba hawa vijana ambao wako hapa wanatusumbua na ni vijana wetu, na hakuna vile kwamba sisi tutawagandamiza. The good thing ambayo tutafanya, tutazidi kuwahamasisha hawa vijana, tutazidi kukaa nao kama vijana wetu, kwa sababu hakuna mahali popote tutawapeleka, na sisi kama viongozi tunafaa tuoneshe mfano mzuri. Na kama vile polisi wamekuwa hapa, wametia mikakati mingi mpaka wameleta hawa watu wa polisi ambao wanatembea na pikipiki, ukipiga tu mara moja wanakufikia na linatatuliwa tatizo. So we are very okay, and from now vile tumeona mkubwa wetu amekuja, ambao amekuwa ni mtu wetu Bwana Nuno, tunashukuru sana na tuna
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani amewahakikishia wakazi wa Diani utulivu na usalama wao huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Helen Kiplagat, Runinga ya K.